Hatimaye wabongo wameanza kumwelewa Zuchu sasa na kumsifia kutokana na muonekano wake. Maana Zuchu hakika amepitia mengi. Hakuna nguo yoyote ambayo ameivaa mdada wa watu akasifika kwamba amependeza. Hakuna makeup yoyote, hakuna style ya nywele yoyote ile ambayo anaifanya, licha ya kwamba ni mtu ambaye anajitahidi kweli kweli, kazi zake zinamfanya awe updated, yani kwa maana kwamba asiwe mtu wa kufanya kitu kiko hiko kinachofanana kwa kila siku. Unajua ukiwa star bana, lazima ujaribu kubadilika badilika. Ukiwa hivyo basi watu watakusema kwamba yeye mbona upo hivyo, mbona kila siku hivyo nini, lakini kuna namna fulani hivi kwamba hata kama ukisuka ndani ya wiki hiyo hiyo unaweza ukafumua na ukasuka hata mara tatu kutokana na event ama mambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo Zuchu amejaribu kweli kweli kujiweka vizuri mpaka amefanikiwa. Naweza nikasema hii amefanikiwa kwa sababu hiki ambacho nimekutana nacho hakika kwa mwaka huu hakijawahi kutokea. Nakumbuka kuna siku moja tu ambayo ile ilikuwa ni usiku wa Wasafi Bet, kitu kama hiko, na kilichokuwa pale kinafanyika ama kilichokuwa kimetokea pale ni vile ambavyo Zuchu alivyokuwa amevaa ile dress nini, viatu na vitu vingine kama hivyo. Watu wakamsifia, akamwambia Zuchu, katika siku ambazo wewe umependeza, siku ambazo wewe umevutia, basi ni leo. Jaribu basi kuvaga vitu kama hivi, sio unavaaga night dress zako ama sio unavaaga ni nini na mambo mengine kama. Unajua Zuchu bana, anachokiamini yeye ni kwamba anavaa swaga, na ndio maana kuna siku alisema kwamba atafungua brand yake ya kuuza vile viatu vya mdori, manguo makubwa makubwa, akiamini kwamba yeye ndiye mtu ambaye ameanzisha ile staili ya kuvaa manguo makubwa makubwa, licha ya kwamba watu wengi sana walimkosoa na kumwambia ni wewe kweli, mbona wengi sana ambao wanafanya hivyo. Kwa hiyo yeye anaamini kuna vitu vingi sana ambavyo ameweza kuwabadilisha wadada, kusuka manywele marefu, kuchezea midoli ama kuwa na viatu vya midoli na kuvaa manguo makubwa, hivyo ataanzisha brand yake. Lakini mwaka tayari huu unapinduka, bado hatujaona. Of course kuwa na plani si mbaya na hauwezi kwa kurupuka, unaweza ukafanya kitu ambacho sicho. Kwa hiyo ngoja tumsubiri Zuchu akamilishe yale maneno yake, lakini jambo ambalo nimekuja nalo hapa ni kutokana na kile ambacho nimekutana nacho kumuhusu Zuchu, na hii ni kuelekea kwenye tukio lao Diamond Platnumz pamoja na Zuchu Ramada pale hoteli jijini Dar es Salaam, walilolipa I mean kumradhi, jina la Cheers 2022. Ni tukio ambalo itafanyika tarehe 31 mwezi wa 12, nazungumzia usiku wa mwaka mpya. Zuchu na Diamond wataufunga mwaka huo na kuufungua mwaka huo wakiwa na mashabiki zao pale Ramada. Kwa hiyo katika kuielekea hiyo siku, Zuchu amepata kuzungumza, na kwenye hii posti bana, kwa kweli ukimtazama Zuchu kawa mcharo, ukimtazama Zuchu yani amependeza kweli kweli, ameonekana ni binti mwenye mvuto, na siku zote Zuchu alikuwa anaitafuta hii nafasi. Zuchu alikuwa anajaribu kweli kweli kwenda namna ambavyo mashabiki zake wanapenda, kwa sababu anaamini sisi ama mashabiki ni watu ambao wakiamua kumvurundia kwa Diamond Platnumz aachike, basi anaweza akaachika. Yaani mashabiki wakianza kukwambia tu vina muda, basi jua kwamba ni kweli havina muda na ni kweli ipo siku utalia. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na akili mbili. Kuna vitu ambavyo ni kweli una mute, kuna vitu ambavyo hata kama ukimute lakini unavifanyia kazi taratibu. Kwa upande wa mavazi Zuchu anakuja vizuri kweli kweli. Kwa upande wa nywele, makeup pia hapa anaonekana akiwa amependeza. Nakumbuka kuna siku Zuchu alishare viatu karibia pea 20 kama sio 15. Watu wakasema ina maana Zuchu ameanza kubadilika taratibu taratibu, bana. Yani anataka akitoka tena Diamond Platnumz basi aonekane ana hadhi ya kuwa na Diamond, sio mwenzako amependeza wewe unakuwa kama unaboa, viatu ulivyovaa havieleweki, nguo uliovaa haieleweki. Kwa hiyo hata hapa pia Zuchu wamemsifia. Hapa anaongea kuhusiana na hiyo event, anaonekana mwenyewe ameshonea weaving refu, amependeza, anaonekana makeup imemkaa vizuri, dress aliyoivaa pia iko vizuri kweli kweli. Lakini Zuchu ni kama amenenepa hivi, yani ukimtazama pale shingoni ile mifupa ambayo tumezoea kuiona watu wanasema ukiweka maji yanatua hapo, yani hata hayamwagiki. Zamani Zuchu alikuwa hivyo, na sio zamani sana, kipindi tu cha hivi karibuni, lakini kwa sasa ukijaribu kutazama hiyo video amenenepa. Ama ndo hiki kipindi ambacho unafahamu sasa hivi Zuchu kama anaishi hivi kwa Diamond Platnumz, yani mara nyingi sana anaonekana hapo, pengine ule ukaribu kuzidi na Diamond ndio umemfanya azidi kunenepa kiasi hiki, lakini urembo ndio ambao unazungumziwa hapo, na comment nyingi sana zinahusu urembo wake ama namna ambavyo ameonekana. Tofauti.
Na vile ambavyo picha yote ya Zuchu basi watu wanaanza kumwambia Zuchu bana, kumbe wewe ni mbaya kiasi hiko. Ungemwambia Zuchu kwenye mavazi sasa ndo unavaa nini, manguo makubwa, ona unavyosuka. Yaani watu wengi sana hawakuwahi kumuelewa Zuchu, ila taratibu Zuchu anazidi kuwafurahisha mashabiki zake akiamini hiyo ndiyo tiketi ambayo itapelekea Diamond Platnumz aweze kumkubali ama kumuelewa na mambo mengine kama hayo. Na hayo yote yanabadilika ili mradi tu kuyalinda mahusiano yake. Yes, kuyalinda mahusiano yake. Kuna kipindi inabidi wasikilize watu. Huyu hapa alicomment akasema skin so clean. Huyu ni Tesi anajaribu kumwambia haise, ngozi iko poa sana, ngozi ni safi. Kweli kabisa, ukimtazama Zuchu licha ya makeup, lakini hata chunusi hauwezi ukaiona. Huyu Masha akamwambia Zuchu, bosi wangu mzuri mzuri, umewasha bwana Zuchu. Unazidi kunoga. Huyu anasema kuna watu unaowazidi uzuri, kuna watu hawauoni uzuri wa Zuhura kweli? Yani unajiuliza, yani kuna watu ambao hawauoni uzuri wako Zuhura. Ingekuwa kipindi kingine hapa watu wangesema du, we ni mbaya, Diamond Platnumz alifuata nini kwako? Hizo ni comment ambazo mara nyingi tunakutana nazo, lakini leo hii watu wanasema kwani Zuhura hawauoni uzuri wako? Huyu akaja akasema kwamba upige mwingi mpaka Chibu apagawe. Kwa hiyo anaamini kwamba kitendo cha kufanya hivyo anazidi kuongeza tiketi ama anazidi kuongeza maxi Diamond kupagawishwa naye. Huyu alicomment akamwambia umependeza sana. Huyu anasema huyu binti ni mzuri jamani. Wale wale ambao huwa wanasema ni mbaya, hana mvuto, hana muonekano mzuri, si kwa sura, si kwa mwili, si kwa mavazi, hajawahi kuvutia. Leo hii wanasema ni binti mzuri. Huyu anasema Zuhura, Zuhura, leo upo fire. Sasa hizi ndo nguo zinazokupendeza, sio vile vinjenga, kiufupi vitopu havikupendezi na vikaptula na kupenda, ndio maana nakuambia. Kwa hiyo anamwambia hizo ndo nguo ambazo zinakupendeza. Hapa amevaa dress fulani hivi nyeusi, bana, imempendezesha kweli kweli. Huyu hapa akacomment akasema umependeza. Huyu anasema nampenda Zuchu hatari. Huyu akamwambia nywele, amekuja kwa upande wa nywele sasa. Kama umefuatilia vizuri Zuchu huwa anabadilika badilika sana kwenye nywele. Kuna mwingine anasuka yale manywele marefu makubwa, kuna muda mwingine nywele zake tu fupi fupi anazitengeneza, kuna muda mwingine ndo hivyo mawigi na kadhalika. Anapendaga sana mawigi yenye rangi rangi ama nguo zenye rangi rangi nyingi. Sasa hapa huyu amemwambia nywele aina hiyo ndo zinakupendeza sana. Mashallah, umependeza mno, very clean. Aha. Mwingine hapa akasema tunaufunga mwaka kibabe Zuchu. Hakika huyu anasema kwamba Zuchu ungejua unanikosha, unavyonikosha ukiongea. Zuchu ana lafudhi fulani hivi ya Kizanzibari, kwa hiyo ukikaa kumsikiliza kuongea wala hauchoki, unatamani kuendelea kurudia kurudia kumsikia. Huyu anasema kapendeza sana, kumradhi, aache yale manguo ya rangi, aache yale manguo ya rangi rangi na nywele zile, hapo anaonekana bosi sasa. Kwamba kapendeza sana kwa yale manguo ya rangi rangi, manguo yale na nywele nyingine zile, basi aachane nazo. Mwingine hapa alicomment akasema tunaandika historia siku hiyo. Huyu anasema guys, hamuoni kuwa Zuchu na Nandy wanafanana? Huyu anasema unajua kuwa nchini Tanzania tuna vipaji sijawahi ona na tumebarikiwa kweli kweli. Huyu anasema na siku moja nasikia anyway. Mwingine anasema nakupenda Zuu. Mwingine akakomenti akasema oh, you look very smart. Huyu anasema Bizura umependeza sana. Komenti nyingi sana watu wakiwa wanamsifia, ni tofauti na zile ambazo tumekuwa tukikutana nazo mara kwa mara kwamba amependeza. Yaani ulikuwa hauwezi ukapita kwa Zuchu ukakutana na comment karibia zote kwamba zikimsifia tu kwamba amependeza, lakini leo hii watu wamemwambia amependeza. Je, ndio kuelekea Cheers 2023, 2022 ama ni ameamua tu ama designer wake huyu wa sasa hivi ama wa hiyo siku ambayo amefanya hiyo video, basi alikuwa katika mood ya kumpendezesha zaidi hivyo. Maana unajua kuna wengine wanapaka makeup peke yao, kuna wengine wana madesigner wao, kuna wengine kwa unajikuta ukifanya wewe peke yako ama ukimtumia mtu fulani anakuharibu, ukimtumia mtu mwingine unakuwa vizuri zaidi. Huyu hapo ni Zuchu. Compare na zile event nyingine ama siku nyingine ambazo alikuwa akionekana na watu wakimwambia hajapendeza na hii Ipi ambayo kwako unamwona Zuchu yuko bomba, na je unatamani aendelee kubaki hapo ama wapi? Japokuwa hatupaswi kusikiliza maneno ya watu, lakini sometimes yani unakiba kimoja kimoja kwa manufaa yako wewe mwenyewe. Achilia komenti yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe. Mary Joseph.